Wameaga dunia baada ya ndege ya shirika la wanyamapori kuanguka muda mfupi baada ya kutua angani. Kulingana na taarifa ya shirika la wanyamapori nchini KWS, wawili hao walikuwa wafanyakazi wa shirika hilo. Ndege iliyoanguka ni aina ya Husky Aircraft yenye usajili wa 5Y KWL baada ya kumaliza patroli katika Silo Rhino Sanctuary.
Ndege hiyo inayobeba abiria wawili ilianguka pindi tu ilipotua angani kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Nanyuki Sivo, huku rubani na abiria wakiangamia papo hapo. Ndege hiyo inayobeba abiria wawili ilianguka pindi tu ilipotua angani kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Nanyuki Sivo, huku rubani na abiria wakiangamia papo hapo. Ilibainika kuwa ndege hiyo ilikuwa imemaliza shughuli ya patrol na ilikuwa ikielekea mbuga ya wanyamapori ya Meru. Kulingana na mkazi wa eneo hilo Silas Riba, aliyeshuhudia ndege hiyo ikianguka, anasema anakumbuka jinsi injini ya ndege hiyo ilivyokuwa inanguruma na msukumo mkubwa na kwa taabu kabla ya kuanguka na kufanya maafa hayo.
Niliona hiyo ndege ikianguka. Kabla haijaanguka yule tulikuwa na yeye nikamwambia, "Ai, hiyo ndege itaanguka, utasikia mlio wa ndege." Kwa dakika chache nikasikia pu, ai, nikakimbia kufika kwa barabara nikaona ai, ni ukweli.
Maiti ya jamaa hao wawili iliondolewa na ambulensi ya jeshi na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Nanyuki. Aidha, maafisa wa uwanja mdogo wa Nanyuki walidinda kuongelea swala hilo. Uwanja mdogo wa ndege wa Nanyuki unaendelea kukarabatiwa huku lengo likiwa kuweza kukimu ndege zinazobeba idadi kubwa ya watu. Uwanja mdogo wa ndege wa Nanyuki unaendelea kukarabatiwa huku lengo likiwa kuweza kukimu ndege.